Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Adamu Hussein. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anasema bado Urusi yake haijamaliza na ni kutokana kuna matishio kutoka nchi za Magharibi pamoja na mapinduzi ambayo yalitakiwa kufanywa na Wagner ambayo anasema yanaweza kuwa yameongezeka kwa wakati huu. Hii ni kutokana na hotuba yake Bwana Vladimir Putin aliyoitoa katika televisheni huko Moscow. Rais huyo wa Urusi ametoa hotuba katika runinga yenye hasira baada ya kushindwa kwa kundi la Wagner tangu kuanguka kwa muungano wa Usovieti, ambapo anakumbusha matukio mawili ambayo yalikuwa siku ya mwisho yalikuja kuteka hisia za nchi za Magharibi. Moja ni kwamba kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, sayari yetu italipuka na kuwa moto wa kupuliza kisasi kama vile kitabu cha Ufunuo. Nyingine ni kwamba tuko mbioni kuvumbua akili bandia ambayo itachagua kuharibu binadamu baada ya kufanya hesabu ya faida ya gharama isiyoweza kupenyeka. Mtazamo wetu kwa tishio linaloletwa na Urusi ya Vladimir Putin kinyume chake unapatikana. Inashangaza kwamba mapinduzi ya kundi la Wagner yalisalimiwa bila woga wala tathmini ya kiasi kuhusu matokeo mabaya ambayo yangeweza kutokea. Sehemu kubwa ya Magharibi ilitazama kwa aina fulani ya mshangao, kwani wachambuzi walisema kwa ujasiri mwisho wa utawala wa Putin. Hii ilifuatiwa haraka na kukwangua kwa kichwa changu wakati Yevgeny Prigozhin alikomesha uasi wake. Hii inazungumza na eneo la ajabu la upofu huko Magharibi. Tumeridhika bila matumaini. Tumeridhika bila matumaini kuhusu tishio lililopo linaloletwa na nchi za fumbo na hatari kwa njia nyingi ni zaidi ya uwezo wetu wa kuelewa. Ni kama vile nadharia ya Hollywood inayovutiwa zaidi na roboti za kisaikolojia kuliko kuchunguza nafsi ya Warusi. Licha ya vita nchini Ukraine, kuna shauku ndogo sana katika dhana ya muda mrefu ya wasomi wa Kirusi kama kuleta mabadiliko, na inafuatiliwa nyuma hadi enzi ya kati na mada inayojirudia katika falsafa na fasihi ya nchi. Licha ya mlipuko wa vita vya Ukraine, kuna shauku ndogo sana katika chapa ya kipekee ya wasomi wa Urusi ya umasihi wa mapokeo ya nchi za Magharibi ambao wanaogopa kutoweka kwa wanadamu mikononi mwa tishio la nje. Wasomi wa Kirusi tangu enzi ya kati kwa ubishi walimfikiria mama Urusi yenyewe kwa mpinga Kristo na mleta nyakati za mwisho katika falsafa, filamu na fasihi. Matusi ya ajabu ya utawala wa kifashisti wa Urusi dhidi ya unazi wa Kiukraine kwa hiyo yanaonekana si ya kejeli tu, bali ni utimilifu wa kutisha wa unabii wa watu wa nyumbani kwa Urusi. Na hii itaangamiza watu wengi, na ni kitu kile kile kinachoogopa. Milipuko ya wachambuzi wa TV za Moscow ambao wanadai kwa nini ulimwengu unapaswa kutokea bila Urusi kuwepo ni sehemu ya matokeo ya ufashisti yaliyokita mizizi. Imekuwa rahisi kukataa mawazo ya kwamba Urusi yenye silaha za nyuklia bado inaweza kusababisha tishio kubwa sana kwa binadamu. Uchambuzi wa kawaida wa matukio ya hivi karibuni ungependekeza msimamo wa Rais Vladimir Putin na haujawahi kuwa dhaifu. Uasi wa Wagner umebomoa mamlaka ya Putin. Maadili ya kijeshi yameharibiwa vibaya na Putin anaweza kukosa chaguo ila kuelekeza rasilimali ili kuzuia maasi zaidi katika nchi yake. Anazungumza mwenyewe Bwana Vladimir Putin. Mtazamo kwamba mzuka wa Urusi ambao ulisumbua nchi za Magharibi kwa sehemu kubwa ya karne ya 20 unatazamiwa kushindwa katika kitendo cha mwisho cha kupotoka cha kujichoma ambao unaonekana kuwa usio na akili. Lakini je, tuna uhakika sana kwamba tishio hilo kimsingi limekwisha? Je, tuna hakika kwamba Kremlin imetengwa na uzembe wake yenyewe? Au je, Jumamosi inaweza kuwa kigezo cha aina hatari zaidi? Hali ya kwanza ya kutia wasiwasi ni kwamba Putin anajua kwamba hadhi yake ya kisiasa ni ya mwisho na kwamba hii inamshawishi katika kuzidisha vita vya Ukraine kwa njia ambayo inahatarisha kuanzisha vita vingine vya ulimwengu. Imedaiwa kwamba anachohofia Putin kuliko kitu kingine chochote kinafikia mwisho mbaya sawa na ule wa Saddam Hussein au Muammar Gaddafi, na inaaminika kuwa alikasirishwa sana na kifo cha wote hawa wawili, akitazama picha ya kifo chake kikatili kwenye kitanzi, huku wababe wa vita wenye utulivu wakitishia mamlaka yake. Lakini anaamini kwamba huu si mwisho na Kutokana na uwezo wake wa kijeshi, kutokana na silaha alizokuwa nazo, anaamini kundi la watu 25,000 haliwezi likaleta matatizo katika ardhi yake. Lakini kutokana na kile alichosema kwamba hahitaji kumwaga damu katika ardhi ya nyumbani, anakubaliana na Yevgeny Prigozhin ambaye ni moja kati ya maswaiba wake waliotaka kuasi katika ardhi yake. Lakini wakati huu amewaambia ni chaguo lao waendelee kuishi Urusi au waende uhamishoni huko nchini Belarus, lakini kwa masharti ya kuishi kwa amani. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, ni kusitu uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein.